Ya tarehe 8 Machi ni muda mzuri kwa mwanamke kuweza kukagua kazi alizozitekeleza katika sekta mbalimbali. Ni wakati pia ya kuweza kusherekea ushindi wa mambo mazuri ambayo iliweza kuripotiwa katika kazi yake. Pia ni wakati yake ya kuweza kutolea malalamiko yake ili asikiliwe na viongozi kwa ngambo ya juu. Hayo ni masemi ya kiongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini anayehusika na jinsia, familia na mtoto, Jacqueline Ngengele. Alitoa ujumbe kwa sikukuu ulimwenguni ya kutetea haki ya kina mama iliyosherekewa siku ya kwanza tarehe 9 Machi hapa mjini Bukavu. Wakati wa sherehe hiyo aliweza kupatia fursa wa baba na wamama ambao wanakuwa wakitumika kwa mawasiliano bora ili kuweza kukagua mambo mazuri ambayo mwanamke aliweza kutekeleza, magumu ambayo aliweza kukutana nayo na mbinu mbalimbali ya kutafuta suluhisho yenye kudumu kuhusu magumu ambayo aliweza kukutana nayo. Ilikuwa pia muda mzuri ya kuweza kuzungumzia mengi kuhusu mkataba 1325 ya Umoja wa Mataifa ambayo inampatia mwanamke fursa ya kuzungumzia kuhusu amani na usalama. Walizungumzia pia mradi wa Beijing na matokeo yake mazuri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na kanuni mbalimbali zinazomsindikiza mwanamke ili apate fursa ya kuweza kufaulu kwa utetezi wa haki yake, kunakuwa mambo mazuri ambayo yaliweza kuripotiwa katika kazi ya mwanamke, ni kama vile kupata fursa ya kuchagua na kuchaguliwa, maadhibisho kwa wanaume na wanawake, na pia kutolewa matunzo yenye kufaa. Lakini ilionekana ya kuwa ingawaje mambo mazuri yanayotekelezwa, kuna baki mambo mengi ya kufanya, ni kama vile kumpa mwanamke fursa ili aongoze shirika mbalimbali na pia kuangalia namna gani mwanamke atahimizwa na kuweza kupata nafasi ya kutoa sauti yake ili isikilike juu zaidi. Kwa niaba ya wanawake wa jimbo la Kivu ya Kusini, Solange Lwashiga wa Caucus des Femmes kwa ajili ya amani aliweza kuomba kwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kuangalia namna gani atachagua serikali nyipya yake ili apatie akina mama fursa naye ahudhurie kwa kuweza kutumika katika ngazi mbalimbali, kwa kuwa mwanamke naye anaweza na anakuwa na akili na anaweza kumsaidia kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Hiyo yote tunasema uongozi wa kuwakilisha ama uongozi, une gouvernance inclusive et de représentation. Utaona kama wanawake hawiko, ndio maana mingi ingali inapashwa fanyika. Hata kama watu wanasema hey, nyi wanawake lazima mfanye hiki na hiki, napenda niambie watu wanaonisikia ya kwamba mwanamke na haki zake siyo jukumu ya mwanamke tu, ni jukumu ya jamii. Na jamii tunaona kwanza serikali. Serikali kwanza hangeshindwa na ngoya wanawake waingie barabarani, anapashwa angalia constitution inasema nini, code de la famille inasema nini, convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination de la de la femme inasema nini, nini jio mimi serikali nimekwisha fanya.
Sherehe iliendeshwa Palabote katika chumba cha mikutano Aquarius.
Honorable Président de l'Assemblée provinciale.